Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Unanifuatilia kila ninapoenda na kila nikijitahidi kukimbia bado upo na mimi. Unataka nini kutoka kwangu?
Ninachotaka ujue ni kwamba unapolianzisha ujue kulimaliza. Umelikoroga lazima ulinywe. Huwezi kutembea kwa amani kama amani hakuna.
Kwa hiyo unachotaka ni nini?
Joe yuko wapi?
He? We vipi wewe? Sasa mimi najuaje alipo Joe? Na kama kuhusiana na kesi nilomshtaki, si ukamuulize mwenyekiti hilo swala?
Kwa mwenyekiti nimeenda na ofisini nimefika, lakini huko kote hayupo. Na inaonekana nyie wote wewe na mwenyekiti mnaficha wapi alipo Joe.
Mimi sijui alipo huyo Joe wenu. Na tena nakuomba kuanzia leo uache kunifuatilia. Na ukiendelea kunifuatilia, nitawaambia wale kaka zangu wakufuatilie na wewe. Na tusilaumiane.
Safi. Nimeipenda hiyo. Ila ninachotaka kukwambia, kama hutaki kufuatiliwa, wewe na mwenyekiti na hapa siku hizi mbili, mniletee au mnionyeshe wapi alipo Joe. Bila hivyo nitawaonesha mimi ni nani na tusilaumiane.
Sasa hapo mwenyekiti, zimebaki za kuoga. Na ukishamaliza hizo za kuoga, mambo yako yote yananyoka. Na huyu ndo huwaga namtumia kwenye mambo yangu yote.
Yaani yakienda kama ninavyotaka, Joe hiki kijiji atakionea kwenye TV tu huko alipo.
Ehe, mwenyekiti. Na maisha bila kwenda nyuma ya spika mambo huwa hayanyoki kabisa. Na hususan mambo yenu haya ya siasa yanahitaji sana kuzunguka nyuma ya spika. Ukizubaa kipindi hiki cha uchaguzi watakuua mwenyekiti.
Sasa hapa bado jambo langu moja tu,
Lipi hilo mwenyekiti?
nahitaji kuzungumza na mwekezaji. Nataka anisaidie jambo langu moja tu la pekee.
Mimi siji tena hapo. Yaani nilivyokuwa namhudumia mjomba wenu wakati anaumwa, wala asingenipiga mbao kiasi kile. Nilikuwa naibadi chakula naleta. Hapana Baruti. Kwani yeye hawezi kuongea mpaka anipige? Wewe unafikiri nikimwambia kaka Ima atakuwaje? Na ananipiga anajua hali yangu. Na kama mimba yangu ikitoka, anafikiri nitamchukuliaje? Mimba haijatoka wala tumbo haliniumi. Ila alichokifanya sio kizuri kabisa. Yaani sikanyagi tena hapo.
Wewe ulienda wapi?
Si nilienda kumtafuta dada Jojo.
Ndio urudi jioni hii.
Sasa sikumuona, ndo nilikuwa bado namtafuta.
Jojo amerudi hapa muda mrefu. Mpaka wewe ndio umeanza kutupa wasiwasi. Na hapa nimetoka sokoni kukutafuta.
We kaka Ima, mbona unapenda ikaeka? Si nilikuwaga naenda kumtafuta dada Jojo. Na wewe unaanza kunitafuta mimi. Haya sasa ndo nimerudi. Sijamuona kama ulivyokuwa hujaniona yuko sokoni.
Hii siku naona ishaisha. Tena ngoja nikae mapema na sitaki mtu yote aniamshe. Maana nikiendelea kukaa nje hapa naona kabisa hii siku haitaki kuisha bila balaa.
Kwa hiyo anaendeleaje dada Jojo?
Si uingie chumbani kwenu huko? Kwa nini si mnalala pamoja?
Haya bwana. Kumbe hujakata. Kaka Ima huyo. Basi ndo hivyo, na baadaye sitaki unipigie.
Hili ndio eneo ninalolitaka. Yaani kabla sijawaleta wataalamu wa kupima, tayari ardhi ya hapa inaonekana ina rutuba sana.
Ni kweli, na sio hapa tu. Ardhi ya kijiji chetu imebarikiwa sana. Wakulima wengi hupata mazao mengi sana wanapolima.
Sawa. Kikubwa nilitaka kutembelea mimi mwenyewe ili nijue wananchi wamestopisha shughuli zao ama bado wanakukaidi, kwa sababu uwekezaji hautaki sehemu yenye migogoro, ila unataka sehemu yenye amani ili ufanye kazi kwa uhuru.
Ni kweli bwana mkubwa, na yajua hayo yote. Na ndio maana safari hii nimeamua kusimama kama mwenyekiti na sio mwenyekiti jina, ili tu kuleta maendeleo kwenye hiki kijiji.
Nadhani umeelimika, haujabaki kuwa msomi tu. Safi. Na hivi ndivyo kiongozi unatakiwa uwe. Mwisho wa siku na wewe utatembelea gari kama wenzio wenye viti mijini. Na kingine, utakiwa kusikiliza kila kitu, kwa sababu dira ya maendeleo katika kijiji chako unayo wewe mwenyewe. Hivi unadhani nikifungua kiwanda katika hili eneo ni wananchi wako wangapi watakuwa wamepata ajira?
Ni wengi sana.
Ni wengi. Ila labda nikuulize swali la mwisho. Tuwalipe fidia wananchi kwa kuwatoa kwenye mashamba yao au kuna njia nyingine?
Hizo pesa zote za kuwalipa fidia wewe nipatie mimi. Mimi nitawaita na ndiyo nitawalipa. Kikubwa wewe si umesema unahitaji haya maeneo na hutaki bugdha? Basi hayo mengine niachie mimi, kwa sababu hapo Kuna watu wengine pia wa kuwafunga midomo kwa kutumia hizo pesa.
Basi sawa, turudi kwenye gari tukamalizie kusaini mikataba. Ila hongera, maana huruma si malezi.
He, Kaka Ima, unafua mwenyewe?
Sasa nafikiri nitafanyaje Dishani? Na wadogo zangu wote wawili wanaumwa. Wewe mmoja ndo kama hivyo mjamzito. Ametoka hapa toka asubuhi, amesema anaenda huko kufanya mazoezi. Wewe mwingine ndio hivyo mgonjwa wa moyo. Hawezi kufanya kazi za kuinama. Kwa hiyo inabidi tu nifue.
He, jamani, pole sana. Ungekuwa hujaziliweka, ningekwambia uziache baadaye nikirudi kazini nikusaidie kufua. Ehe, na dada Juju anaendeleaje na hali? Maana jana jioni sijapita hapa kabisa.
Huyo Jojo nimemgongea huko chumbani, lakini anaongea bila kufungua mlango. Anasema nimwache apumzike, ataamka akitaka yeye.
Lakini umemuuliza hali yake, anasemaje?
Dishani, yule hana anachokiumwa, wewe nisikilize mimi. Na hasira zake zikimwisha atatoka nje tu na atakuwa sawa.
Sawa, kama atakuwa sawa ni jambo la kushukuru pia.
Haya. Vipi, umefuata na hiyo hela yako?
Hapana, na ndio maana umeona jana sijapita hapa kabisa. Tufanye kama nimechangia tu sehemu ndogo ya matibabu.
Mtoto una moyo wewe. Sawa Dishani, kama ndio hivyo, ubarikiwe na moyo wako.
Basi sawa kaka Ima, lakini naomba nikusaidie kidogo kufua, alafu nikimaliza nitaenda kazini.
Dishani bwana. Kwa nini ufanye hivyo? Acha bwana, utachelewa kazini.
Acha mimi nikusaidie kisha niende kazini, wala sitachelewa.
Nafikiri hapa kila kitu tayari.
Hapa kila kitu sasa ni ushindi, na maisha yako yanakwenda kubadilika mwenyekiti. Na sasa utachagua mwenyewe. Hizi pesa uende kuwekeza kwenye miradi yako ama ukawekeze kwenye siasa ili uwe mwanasiasa mkubwa hapa nchini na Afrika. Yaani namaanisha kama siasa yako inayumba, unaweza kutumia hizi hizi fedha kutembeza kwa wanaokupinga. Maana wapingaji siku zote wanataka fedha tu.
Ni kweli unachoongea na pia ni mawazo yangu. Na kikubwa kinachofanya wasiniheshimu sana ni kuwa kiongozi mkubwa alafu tunafanana hali za kimaisha.
Nataka unielewe. Narudia tena kwa mara nyingine. Elimika, usiwe msomi. Unaweza ukawa wa mjini alafu ya mjini usiyajue. Siku zote matabaka ni lazima yawepo, kwa wenye nguvu na watu dhaifu, mwenyekiti. Na kwa upande wako umeshafanikiwa, utakiwi kuachia kiti kizembezembe. Leo hii yule mpinzani wako yuko wapi? Ungesema umsikilize, leo hii usingeongea huku umekalia hicho kiti. Maisha haendi kiwepesi wepesi. Na Ukiwa na tatizo lolote, tuambie, tupo tayari kukusaidia. Kwa sababu kwenye huu mradi wetu wa hapa, wewe ndio mlinzi namba moja.
Basi sawa bwana mkubwa, ila mimi nina ombi moja. Unajua ili binadamu ukamilike, unatakiwa uwe na mikono miwili. Lakini kwa bahati mbaya mimi kwa sasa nina mkono mmoja tu, wengine walishaukata. Kwenye hizi shughuli nina vijana wangu wawili. Hawa vijana wananisaidia sana na ninawaamini mpaka kuna siri zangu nyingi wanazijua. Sasa kwa bahati mbaya kijana wangu mmoja yuko mahabusu, na ili mambo yaende kama yalivyopangwa, yule kijana anatakiwa awepo nje, kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana na anacheza sehemu kubwa sana kwenye kazi zangu. Kwa hiyo ombi langu nilikuwa naomba unisaidie kumtoa nje ya mahabusu awe huru, ili wote kwa pamoja tukulindie miradi yako.
Kwa kuwa pesa na huruma ni vitu viwili tofauti, haina shida, tutalifuatilia hilo jambo.
Naomba unisamehe mimi pamoja na mjomba wangu sana.
Angenitoa mimba yangu je? Angeilipa?
Haiwezi kufikia huko. Na hata pale ulivyoniacha nimegombana naye sana. Unajua yule ana mambo ya kilevi. Kwa hiyo naomba unisamehe tu sana.
Baruti, mimi hata kwetu sijai kupigwa kama vile. Hivyo hata kuwa karibu na wewe haimaanishi kwamba sisi ni maskini sana. Ila tu ni mapenzi yangu kwako. Na siku nyingine akirudia kunipiga kama vile, nitamwambia Kakaima.
Sawa. Naomba unisamehe. Na kwa hili hilo halitojirudia tena. Na kingine nilikuwa nataka leo tuongozane moja kwa moja tukaanze kliniki.
Mimi siendi, nimechoka kutembea.
Tutapanda bodaboda.
Hapo sawa.
Alafu tukirudi tupitie sokoni, nikununulie baadhi ya vitu ambavyo utaambiwa vitumie hospitalini.
Jamani, usisahau kununulia na chocolate.
Sawa, twende tukachukue bodaboda.
Sawa.
Aha, nimeitikia wito kiongozi wangu.
Mjuba, samahani sana leo kwa kukuita jina lako. Ila kukuita jina lako inaonyesha kwamba mimi na wewe ni watu tuliofahamiana muda mrefu sana. Hivyo basi, hakuna sababu ya kufanya mambo nyuma yangu kwa kunificha.
Kukuficha? Kukuficha nini kiongozi wangu?
Najua kwamba mnahitaji mimi nijiuzuru kwenye hiki kiti. Lakini sasa mbona mnaleta siasa za gizani? Kwa sababu iko wazi. Kwenye chama hakuna mtu mwenye nguvu kuliko mimi. Hakuna mtu mwenye ushawishi kama mimi. Na hakuna mtu mwenye pesa kama mimi. Sasa mnaponiambia nijiuzuru, ni nani mnayemtaka nyinyi akashindane na wapinzani?
Kiongozi, kwanza kabisa tunajua ukubwa wako na uzito wako kwenye hiki kijiji. Na katika chama chetu wewe ni moja ya miamba ambayo unafanya tunachukua dola bila kutumia nguvu kubwa. Lakini wakati huu mambo yamebadilika mwenyekiti. Tope limechafua joo lako jeupe. Kwa hiyo kabla hujachafua na majoo mengine, chama kinakutaka ulivue ili tulifue mwenyekiti.
Swali langu ni nani mnataka mumvishe hili joho baada yangu?
Nilishakujibu mwenyekiti, na mchakato ni ule ule. Lazima zifanyike kura za maoni kama tulivyofanya wakati wako.
Ndio maana nikaita ni siasa za gizani, kwa sababu kati yako na Mama Simba na viongozi wengine kuna kitu mnakificha Mjuba, kwa sababu wakati wangu mlikuwa mmeshaniandaa, na japokuwa kulikuwa na kura za maoni, lakini alishajulikana mshindi ni nani. Je, wakati huu mnataka kusema hamumjui mbadala wangu au mnanificha?
Hakuna mtu anayekuficha kiongozi wangu. Na kama ilikuwa hivyo wakati wako, wakati huu ni tofauti kidogo. Mimi simjui mbadala wako. Nadhani wote tutamjua baada ya mchakato kupita.
Mjuba, una mlengo wa kuwa mwenyekiti?
Hapana mwenyekiti.
Mimi niko hapa kusimamia tu majukumu ya chama na cheo changu mlichonipa mimi kinatosha kabisa.
Kama hauna malengo hayo, ngoja nikwambie ukweli. Sipo tayari kuachia hiki kiti kwa sasa, kwa sababu kwa sasa sioni mtu ambaye anaweza akakalia hiki kiti na akaenda kushindana na upinzani isipokuwa ni mimi mwenyewe. Pili, nina miradi mingi na nisubiri mimi, na kijiji kinahitaji maendeleo, sio maneno. Kwa hiyo naomba uungane na mimi kwenye kulifanikisha hilo na sio kupingana na mimi.
Lakini mwenyekiti wangu, katiba haisemi hivyo. Ni busara kusimamia misingi ya kikatiba tuliyojiwekea sisi wenyewe.
Mjuba, nina fungu lako tayari, na ukiwa tayari rudi uje kulichukua. Na ninaposema fungu namaanisha ni fungu nono.
Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu, njoni mniwenzikwe chini, hicho ndo mnachotamani tu. Mi mnyonge, hii vita siwezi, siwezi. Naomba, naomba unilinde, usiniache Mwenyezi.